Na tukisalia bado na swala hilo katika sekta ya elimu, ni kuwa kama njia moja ya kuboresha elimu ya kiufundi nchini, serikali ya kitaifa imetangaza kuongeza mgao wa fedha unaowasilishwa katika vyuo hivyo kutoka shilingi bilioni 2.5 hadi shilingi bilioni 5. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa mahafala katika chuo cha kiufundi cha Sang'alo, mkurugenzi wa elimu ya kiufundi nchini Dr. Meshack Opwora anahoji kuwa hatua hiyo inapania kuongeza miundo msingi vyuoni humo kufanikisha masomo.
We have also increased the capitation that you have been receiving. In the last financial year, which is ending, we had a capitation of 2.5 billion. Now we have increased it to over 5 billion shillings, which means even more students will be enrolling in TVET. We want all parents, guardians, to ensure that nobody stays in your home, in the villages, just because of fees. Come and join TVET. Let them come.
Ameongeza kuwa mgao wa fedha za mkopo za kufadhili elimu ya wanafunzi almaarufu HELB itakuwa pia ikiongezwa kusaidia wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza kupata elimu.
Those students that have not received HELB loans, I want to announce to you that the money is coming. This year, the government has increased the allocation of HELB loans. Last year it was 300 million, but this year, in the next financial year, we have increased it to 4 billion, which means more students are going to benefit. So if you are a student and you did not get your HELB loan, be sure that you are now going to get it. And so no institution should send away students who are waiting for this loan because the funds are coming.
Naye mwalimu mkuu wa chuo hicho Roslyn Muleshe ameitaka serikali kuipandisha hadhi chuo hicho hadi kiwango cha kitaifa, akisema kimekuwepo kwa muda na kina uwezo wa kutoa mafunzo bora.
Most importantly, I would like to thank the government of the Republic of Kenya through its various student sponsorship bodies such as HELB, CDF, ADB, and other agencies, which came in handy to meet the students at their point of financial need. To benefit more students, guest of honor, sir, we are requesting that more funds should be allocated to these bodies to take care of the exponential growth of trainees in TVET institutions. At Sang'alo Institute, we have been beneficiaries. As others have spoken before me, this institution has grown, and we are requesting that we get recognized as a national institution. And therefore, we wish that, guest of honor, you suggest to those that do the upgrading that we are ripe to move to a national polytechnic.
Zaidi ya mahafala 500 waliweza kufuzu. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.